Point ni zaidi ya habari.
Ndugu zangu, lingine nililisema mwanzo, stendi Ngangamfumoni, si ndio? Stendi, takwimu zinaonyesha na taarifa inaonyesha stendi imeanza kujengwa mwaka 2018 na lengo lilikuwa ikamilike mwaka 2020. Mpaka leo stendi haijakamilika, bado wasafiri wanajibana pale kwenye ile stendi ya zamani, na sababu za msingi ni huyu kilikuwa hivi, kimeenda hivi, kimerudi vile, kimekwenda pale. Hadithi hazisaidii kutatua changamoto kwa wananchi. Mimi ninaagiza wizara zinazohusika na hili jambo, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha, wakae wakubaliane namna ya kumaliza stendi hiyo kwa haraka. Wananchi hawataki maneno, hawataki hadithi. Wananchi wanachotaka ni huduma inayokusudiwa itolewe kwa wakati. Tuliwaahidi kuwajengea stendi, stendi imeanza, fedha zimefika kiwango fulani. Nipongeze serikali, wameshatoa fedha kiasi fulani, nimeambiwa karibu bilioni 7 mpaka 9, na kwamba sasa hivi zinahitajika zifike bilioni 17 ili
Sawa, bilioni 17.
17 ili stendi hiyo iweze kukamilika. Mwanzo zilikuwa zina component ya hoteli hapo, zikawa zinatakiwa karibu bilioni 27, 28. Sasa mmetoa, mmefanyia mapitio, mmesema hii ya hoteli isubiri pembeni kwanza, zinatakiwa bilioni 17. Stendi ianze kutoa huduma ya kisasa kwa wananchi wanaopita au wanaotaka kusafiri kwenda na kuondoka na kuja mkoa wa Kilimanjaro na hasa kwenye manispaa hii ya Moshi. Hiyo stendi lazima tuifikishe ukomo, iondoke kuwa hadithi, sasa iwe ni uhalisia, tuanze kuitumia mapema iwezekanavyo. Mimi niwahakikishie jambo hili nalibeba, nitaenda kuzungumza na wahusika. Nimezungumza leo na waziri wa TAMISEMI akanihakikishia kwamba jambo hilo yupo nao, wanahangaika, wanaendelea na mawasiliano na hazina ili fedha zianze kushuka huku kwa haraka. Niwahakikishie naenda na agizo langu litawafikia hata kabla sijafika. Sisi ndio wenye ilani, hatupo tayari mwaka 2025 kuja kuulizwa tena stendi, stendi, stendi. Tunataka stendi ya Moshi ikamilike, watu waanze kuitumia, tuanze mipango mingine na sio hadithi ya muda mrefu ya stendi.